Tumsifu Yesu Kristu. Mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, nikukaribishe katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Wito Wangu. Jina langu ni Daniel Anthony Ngwentu, ambaye siku ya leo basi nipo katika viunga hivi vya parokia ya Kupaa Bwana Manyoni, Jimbo Katoliki la Singida, na nipo naye Padri Thomas Wambura wa shirika la wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu sana katika kipindi chetu cha Wito Wangu, na natumai tutaweza kupata mengi sana kuhusu wito ambao Mungu amekuita.
Asante na karibu sana.
Nikukaribishe moja kwa moja utufungulie kipindi chetu kwa sala, ili basi Mungu atubariki katika yote tutakayoongea.
Asante. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Amina.
Amina.
Mwenyezi Mungu, tunakuomba utubariki sisi, ubariki na ndugu wote wanaotusikiliza, ubariki nia zetu, ubariki kazi zetu, ubariki na imani yetu, ili siku zote tuweze kuendelea kukutumikia tukikuamini wewe, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amen.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amina. Baba Padri Thomas Wambura, labda kabla sijaenda mbali sana katika kipindi chetu cha wito na kuweza kufahamu mengi sana kipindi chetu kinavyoitwa Wito Wangu.
Naam.
Hakika mimi nina wito wangu na wewe pia una wito wako ambao Mungu amekuitia. Lakini kabla tujafahamu haya yote na jinsi ambavyo Mungu anatuita katika nafsi zetu, pengine watazamaji wa Jugo Media wangependa kufahamu, tunamsikia Padri Thomas Wambura.
Karibu.
Thomas haina shida, majina haya ambayo tunajua tunabatizwa nayo, lakini Wambura pengine mwingine anaweza akajiuliza, sasa huyu padri ni wa wapi hivi, au hili jina ni nini tukisikia Wambura? Labda tuanzie hapo tunapozungumzia wakina Wambura.
Wambura, unataka kujua wapi?
Ni wapi hasa yani hawa wakina Wambura wanapatikana, ni wakina nani eh?
Aha. Mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Mara, nchi ya Tanzania.
Ndio.
Na najua mara nyingi watu wakisikia Wambura, Chacha, Marwa, Werema, wanajua tu haya ni majina ya Kikurya.
Ndio.
Lakini ndani ya Wakurya kuna makabila au koo mbalimbali. Kwa hiyo kwa namna hiyo naweza nikafahamika moja kwa moja mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Mara.
Kwa Wamara. Ni kweli uso wako waonyesha hivyo, lakini pia tunajua zipo tamaduni katika Tanzania yetu ambazo zinawaashiria watu hawa ni wa sehemu fulani. Ukizungumzia Wangoni unajua kabisa tamaduni zao za uchezaji zinawaashiria hawa ni Wangoni. Ukiwazungumzia Wapogoro unajua tamaduni zao.
Ndio, na tamaduni zinampa mtu identity, zinakupa utambulisho.
Ndio. Sasa umewazungumzia Wakurya, ambapo kwa upande wa Tanzania ni moja ya kabila ambao tamaduni zao zinaonekana ni watu ambao wakatili, wapigaji, hasa kwa katika ndoa zao. Wewe unalizungumziaje kwanza hili kwanza?
Ni kweli huo ni mtazamo wa jumla wa watu wengi wanafikiria hivyo, lakini sio kweli kwamba Wakurya ambao Wakurya ni kama kabila la jumla, lakini ndani ya Wakurya kuna koo mbalimbali, kuna Wanyabasi, kuna Wakira, kuna Wasimbiti, kuna Wakiroba, kuna Wazanaki na wote, lakini kwa identity yote hayo ni makabila tofauti yenye desturi, yenye mtazamo, yenye wakati mwingine lugha zinazotofautiana, rafudhi pamoja, lakini desturi na tamaduni na mazingira yanaendana. Sasa ukali ama kupiga
Ndio.
sio kitu kibaya.
Hasa kupiga wake zao eh?
Kupiga ni katika nia, hapana. Kupiga mara nyingi huwa ni kitu kinachosaidia kuleta nidhamu, kukumbusha, kuelekeza.
Hiyo ni tafsiri ya Wakurya au ni tafsiri ya tamaduni zetu?
Lakini tamaduni, tafsiri ambayo najua unaifikiria wewe ni pale ambapo watu wengi wanasema Wakurya wanawapiga sana wake zao, na wake zao wakipigwa wanasema kwamba akikupiga anakupenda na anafurahi.
Ya, huo usemi umesikika sana. Wanafurahi. Ndio.
Sasa hii imeenea sana kama utani ambavyo makabila mengi tunataniana, tuna watani wetu, na watu wakiongelea ukabila Tanzania yetu ni utani ambao unatujenga, unatuunganisha kama taifa moja. Sasa ndani ya hili swala la kupiga kuna mambo mawili. Kupiga kunatokana umeudhiwa, umekasirika, ni aina ya Au kuonya au kunidhamisha. Lakini concept ya Mkuria anampiga mke wake kwa kuwa anampenda, kuna filosofi kubwa zaidi ambayo yenyewe ina maana hii.
Ndio.
Katika mahusiano ya ndoa lazima mume awe ana, labda niseme hivi, katika ndoa za enzi za nyuma, mume alikuwa na wake wengi, wawili, watatu, wanne, watano, na anakwenda kumtembelea mama kwa zamu.
Ndio. Mhm.
Na katika hiyo zamu, baba asipokwenda muda mrefu kwa huyu mama, huyu mama anajihisi hapendwi.
Mm.
Na ili kutatua hilo tatizo kwa wazee au kwa kupata ushauri, basi inatokea kwamba huyu mama ataenda kuambia ndugu zake au yule anayemshauri kwamba mme wangu hanipigi.
Mm.
Na kwa kuwa mme wangu hanipigi, maana yake hanipendi.
Ndio.
Maana yake ilikuwa ni kubwa zaidi kwamba huyu baba haendi kwa yule mama, na yale mambo ambayo anayatekeleza katika nyumba ya yule mama hayafanyi. Ili yasiweze kueleweka vizuri, huyu mama alitumia lugha hanipigi.
Hanipigi.
Na kwa kuwa hanipigi, maana yake hanipendi.
Ah. Hampendi.
Sasa nini kilitokea? Watu ambao hawaingii ndani zaidi ya lugha, ndani ya tafsiri, ndani ya namna ya kupresenti, kutoa ujumbe kwa watu wa heshima, wakaishia tu Wakuria wanafikiria, wanawake wanasema mme wangu hanipendi kwa sababu hanipigi.
Mhm. Ndio. Pendi, hanipigi.
Hiyo ndiyo tofauti. Lakini ukweli ni kwamba wakati mwingine katika hasira watu wote, tena hata watu wengine wa kisasa kabisa, wanawapiga wake zao. Ni katika nidhamu na kuonya. Ila tu ninachopenda kushauri mimi, kumpiga mke sio kitu kizuri, ni kitu ambacho ni kibaya.
Ndio.
Yule anayepiga anajidhalilisha, kwa sababu mke ni kiumbe, hata Biblia inatuambia ni kiumbe kilichoumbwa kwa udongo, na udongo ukiupiga unavunjika.
Ndio.
Lakini na maana ya Biblia, udongo, kitu kilichoumbwa kwa udongo ni kizuri. Naona, kwa nini upige kitu kizuri? Namna zingine nzuri za kuonya, za kuelekeza zipo.
Mm.
Kwa hiyo napenda kwa kweli wakina mama wasipigwe. Asante.
Na ndio wana Waswahili wanasema eti mwanamke hupigwa na upande wa kanga.
Ehe.
Sijui wanapigaje, sielewi. Lakini turudi tunapomzungumzia Padri Thomas Wambura.
Ndio.
Tumeona Wambura namna na tamaduni zao ni watu wa wapi, lakini mimi nirejee kumjua Padri Thomas pale ambapo aliitwa Thomas. Ni mwaka gani anafika hapa duniani na wazazi wake basi wanaona ni vyema tumtoe kwa kanisa.
Okay.
Turudishe nyuma kidogo.
Moja kidogo. Asante. Mimi naitwa Padri Thomas Wambura na nilizaliwa siku nyingi kiasi zilizopita.
Ndio.
Karne iliyopita mwaka 1969, na nilizaliwa katika wilaya ya Rorya mkoani Mara, na nimekuwa maeneo ya Tarime, maeneo ya Musoma, na nimesoma shule za msingi tofauti.
Ndio. Ndio.
Nimesoma shule za msingi tatu na nilimaliza darasa la 7 mwaka 1985.
Ase?
Lakini nimaliza 85 nikiwa nimerudia. Kwa kawaida watu wanaweza kusema nilifail, lakini nafikiri sikufail.
Ulifeli.
Ilikuwa ni mambo ya miundombinu na namna ya kutupeleka shule ya sekondari. Lakini mwaka 86 nikajiunga na shule ya sekondari ya Ihungo kule Bukoba, na nimeendelea na masomo ya kidato cha 4 mpaka mwaka 1989, na baadaye nikajiunga na shule ya seminari ndogo ya Don Bosco, ilikuwa inaitwa Salesian Seminary iliyoko Dodoma.
Mm. Mm.
Na nimejiunga na seminari ya Don Bosco baada ya kujisikia na namna nilivyosaidiwa na ndugu zangu kwamba unaweza kama unapenda kujiunga na seminari. Nikaomba kwa mkurugenzi wa miito wa shirika la Damu Takatifu ya Yesu, na nilifaulu kuendelea na form 6 katika shule ya serikali ya Ihungo ile ile, lakini nikaacha nikaenda seminari. Na baada ya kumaliza masomo ya seminari nilijiunga na jeshi la kujenga taifa kwa mujibu wa sheria kwa mwaka mmoja. Lakini nikiwa ndani ya jeshi la kujenga taifa kwa mujibu wa sheria mwaka mmoja, Nilipata nafasi ya kujiunga na jeshi. Lakini yenye
Kwa ukatoka mujibu wa sheria ukapata nafasi ya kujiunga.
kwa kipindi hicho hicho kujiunga na jeshi walikuwa wakichukua, lakini nayo sikukaa muda mrefu.
Ndio.
Baada ya muda huo jeshi lilipoisha, basi niliamua vile vile kutokuendelea, nikakaa kwa muda mfupi kidogo, baadaye nikajiunga na mwaka wa malezi 1993. Kwa hiyo baada ya kumaliza malezi ambayo yalifanyika Dodoma, nikajiunga na seminari kuu. Wakuu wangu wa shirika na walezi wangu wakaona niweze kujiunga na seminari kuu. Kwa hiyo nimesoma seminari kuu ya Salvatorian ambayo sasa ni Jordan University, lakini nikiishi nje ya chuo kikuu, tukiishi katika chuo cha shirika ambacho tunapata malezi kinaitwa St.
Jordan University.
Gaspar's College Morogoro. Na pale tumesoma kwa miaka 9 hadi mwaka 2003 baada ya ushemasi, basi nikapewa daraja la upadri. Kwa hiyo kwa historia yangu fupi ya maisha ndio hiyo.
Ndio ukapita hivyo.
Na nimepata daraja la upadri nikiwa na umri wa Yesu, miaka 33.
32. 32 nafikiri ndio umri wa Yesu. 33.
33.
33.
Yes.
Sasa tukiachana na hayo, tunafahamu umetupitisha kwa haraka kidogo katika hizi hatua ambazo ulipitia mpaka ukafika kupata upadre.
Ndio.
Je, nini hasa ambao alikuwa matamanio yako? Yaani mpaka yakakufanya ukaacha huku ulienda ukaingia mujibu wa sheria ya jeshi, lakini ukapata nafasi ya kuingia jeshi, kwa nini ukuendelea kule ukaacha, ukaona ujiunge na shirika? Nini hasa yalikuwa matamanio yaliyokusukuma ukatamani nifike katika hatua hii ya upadre?
Matamanio yangu ya mwanzo na maisha yangu, nilipenda sana niwe mwa askari jeshi.
Ndio.
Na watu wengi walifikiri kwa sababu Wakuria au watu wa Musoma tunapenda jeshi, lakini ilikuwa matamanio yangu.
Sana.
Sikutamani kabisa kusoma seminari. Historia ya kuingia seminari ilikuwa hivi. Wakati namaliza form 4, nilikutana na ndugu yangu mmoja akaniambia, sasa ukimaliza shule unakwenda nyumbani kufanya nini miezi 6? Kwa hiyo kama unataka mahali pa kwenda, kuna seminari ambayo mimi nilikwenda hakuendelea, utakwenda ukae miezi 6, na baada ya miezi 6 utakuwa umefahamu mambo, utakuwa umeenda Itigi, kule Singida umekaa, na baadaye utarudi utaendelea na maisha yako. Kwa hiyo na mimi nilifanya hivyo hivyo, na nilipokwenda huko basi hapo ndio nilipata at least tamanio la kusema ninaweza nikaendelea. Lakini nilivyokwenda tena JKT, tamanio langu la mwanzo likarudi la kwamba lazima nijiunge na jeshi. Lakini baadaye nafikiri niliongea na mkurugenzi wa miito, basi nikabadilisha tena nikarudi seminarini. Kwa hiyo lengo langu lilikuwa mchanganyiko, lakini sio sana.
Sio sana.
Yes.
Na baadaye ukaamua ukakata shauri kwenda.
Ndio kuendelea na seminari.
Na je, kwa upande wa wazazi ilikuwaje? Maana tunafahamu familia zetu, kuna muda yawezekana wazazi wakaona, wewe unaenda seminarini, sisi labda hatutaki uwe padri, tunahitaji utuletee uzao katika familia. Kama jamii ya Wakuria unavyoifahamu, ukiangalia namna ulivyoelezea tamaduni zilivyokuwa, ni kweli ni watu ambao wanatamani kuwa na uzao ndani ya familia zao. Je, ilikuwaje kwa wao kwa tamanio lako la kujiunga na safari hiyo ya wito?
Wazazi wangu wakati ninatamani kujiunga na wito, kwanza historia ya wazazi wangu ni kwamba mimi nina wazazi wawili, lakini wakati ninafanya haya maamuzi walikuwa hawaishi pamoja. Unaweza ukachukua wazo neno kwamba walikuwa wametengana. Na katika kutengana kwao nilikuwa naishi na mama yangu. Na katika kuishi na mama yangu, sasa kuna historia nyingine ambayo inanifurahisha sana. Mama yangu yeye alikuwa awe sister. Kwa hiyo sijui exactly alifikia hatua gani, lakini kulingana na picha zake na namna tulivyokuwa tunaongea naye, alikuwa tayari ameshavaa kilemba.
Ndio.
Na professional alikuwa mwalimu. Kwa hiyo walikutana na baba yangu akiwa anafundisha na ni mwalimu sister, na vile vile baba yangu alikuwa mwalimu.
Ndio.
Kwa hiyo nikiwa naishi na mama yangu, mama yangu kwa kweli hakuonyesha interest yoyote ya kupinga, bali ni kunipa moyo. Ila ndugu na jamaa wengine, kwa sababu nimetoka kwenye shule za serikali, walijua kabisa siwezi maisha ya seminari. Kwa hiyo waliniambia utafukuzwa, utashindwa, haiwezekani, hawawezi kukupokea. Na hata wengine wengi walifikiria kwamba kwa sababu wazazi wangu hawaishi pamoja, hata hicho ni kikwazo cha kuendelea na seminari.
Ndio.
Lakini walezi niliokutana nao wengi hawakuonyesha wako interested na swala la namna ya maisha ya wazazi, lakini walikuwa interested na wito wangu na maisha yangu. Kwa hiyo walinilea kama mimi kwa ajili ya wito, karama na vipaji nilivyo navyo. Kwa hiyo ndicho hicho kilichotokea.
Kilichotokea. Na umezungumzia kwamba safari ilivyokuwa na hatimaye ukafanikiwa kuwa padre. Na uliposimikwa kuwa padre, tunafahamu katika siku ile kulikuwa na furaha ya namna yake. Pengine waweza kutushirikisha kidogo.
Nilikuwa na furaha ndio, sikumbuki sana. Sikumbuki sana, lakini kitu ninachokumbuka ni kwamba tulikuwa mapadri, tulipadrishwa mapadri 6 kwa pamoja katika kanisa la Mwili na Damu Kola Morogoro.
Morogoro.
Marafiki zetu tuliosoma nao wa seminari walikuwepo, mapadri waliotulea, waamini wengi wa Morogoro, Kola, ndugu na jamaa walitoka majumbani kwetu. Kwa kweli ilikuwa ni furaha, ila ile furaha ilikuwa imechanganyika na mambo mengi.
Kati ya hayo mengi, kati ya hayo mengi unaweza ukatuambia labda mambo matatu au matano ambayo yalikufanya siku ile uone ni siku ya tofauti kidogo au ni adhimisho la tofauti.
Mambo mengi.
Najua umehudhuria misa tofauti tofauti, pengine kuna mambo alikufanya uone hii siku si ya kawaida.
Kitu cha kwanza ni kule kuwa 6. Sisi darasa letu tulikuwa tunapadrishwa 11. Lakini baadaye wengine walipenda kupadrishwa majumbani kwao. Wale 6 tukasema tutapadrishwa pamoja. Kwa hiyo kitu cha ule umoja wetu kilinifurahisha sana.
Ndio.
Kingine ambacho kilikuwa kilinipa wasiwasi, lakini sijui kwa nini, ni wakati nimelala. Tunaombewa na litania na watakatifu wote inaimbwa.
Litania watakatifu wote. Kwa nahisi kama unaweza usiamke.
Nili labda, lakini sikufikiria sana, ila nilisweti sana, nilijikuta ninafikiria sana. Lakini kingine ambacho kilinifanya nikajihisi tofauti sana ni kupiga magoti mbele ya askofu na kuunganisha mikono yangu na baba askofu.
Mikono.
Askofu ambaye ni kwa mara ya kwanza sasa nakuwa karibu kiasi kile na askofu. Unaongea, unamsikia kabisa hapa, unasikia kama mapigo yake yako kwako, na anakuambia mwanangu, na ile sala anayosomea pale, unaomba utii. Hicho kitu kilinigusa sana.
Askofu nani alikuwa?
Alikuwa askofu mstaafu wa jimbo la Morogoro, Telesfori Mkude.
Kude.
Kwa hiyo hicho nacho kilinigusa sana. Kwa hivyo ni baadhi ya vitu, na baadaye kilichonigusa kingine ni watu. Hawa watu wote wamekuja kwa ajili yetu. Hawa watu wote wengine wamekuja kwa ajili yangu. Najiona nina responsibility kubwa sana kwa watu. Lakini zaidi pale pale baada tu ya kupadrishwa, kitu ambacho nilikuwa sijazoea, watu walianza kuniita baba, watu walianza
Mpaka wazee wanakuja na migongojo lakini wanakuita baba.
wazee, we ni baba. Alafu mtu anapiga magoti, naomba unibariki. Yani mara moja ilibadilika. Nilikuwa mimi naomba nibarikiwe, naomba nawaita watu baba, lakini sikutegemea kama naweza nikaitwa, na kwa sentiment kabisa, yani kwa mtu anajisikia naomba abarikiwe baba, nabusu mikono.
Baba naomba.
Kwa hiyo ni vitu vikubwa sana ambavyo mpaka sasa vinanigusa, vinanibeba, vinaonyesha wajibu niliopata, vinaonyesha wajibu nilionao kwa watu. Na mara nyingine ninaposhindwa kwa kweli kutekeleza nyajibu zangu ninaumia.
Na unaumia kidogo.
Lakini nashukuru watu bado, wale waliokuwa katika wingi bado wanatuombea sana.
Basi mimi baba, pengine natamani kuendelea kujifunza zaidi katika wito wako, na labda mimi na mtazamaji tungependa kujua hili. Nadhiri na ahadi kwako wewe kuna tofauti gani?
Kuna tofauti.
Kimaisha ni sawa, lakini ahadi ambazo hata mimi nimeweka ahadi na wengine wanaweka nadhiri.
Aha.
Sasa unaweka ahadi za kuishi maisha ya aina fulani. Wote tunaweka ahadi za kuishi useja, utii na ufukara. Lakini wale wanaoweka nadhiri wanaweka nadhiri wanaoitwa watawa au religious. Sisi tunaoweka ahadi tunaitwa wale tunaoishi maisha ya utume au apostolic life. Lakini vyote ni sawa, ila ni miundo tu ya namna ya kuweza kujiweka wakfu mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini namna yote ya maisha ni sawa.
Sawa.
Sasa watu wengine wanafikiri labda kuweka nadhiri ni kitu ambacho ni kikubwa sana kuliko kuweka ahadi.
Kuliko kuweka ahadi.
Hapana,
Na kuna ambao wanahisi kuweka ahadi ni kitu kikubwa zaidi kuliko kuweka nadhiri.
kikubwa zaidi kuweka ahadi. Kikubwa ni namna ya mifumo ya uanzishaji wa haya mashirika na karama zake, lakini namna ya kuishi na namna ya kutenda na namna ya kuenenda, namna ya kutangaza Injili na namna ya kuishi Injili almost ni kitu kimoja.
Kimoja.
Kwa hiyo hakuna tofauti. Mimi kwangu hakuna tofauti sana, ila ni namna ya maisha.
Tujaribu kuingia kidogo katika ahadi. Umesema wewe umeweka ahadi, pengine na ahadi ambazo umeziweka wewe.
Ahadi.
Tushirikishe kidogo namna ambavyo unaona kwamba mimi mbona naishi ahadi zangu vizuri tu, mambo yanaenda, hakuna tatizo huku nilipo. Maana Waswahili wanaongea na kuzungumza, hawa mapadri bwana, kwa nini wanaishi hivi? Mbona wanahitajika kuwa namna hii ambayo tupo sisi, pengine maisha yanaweza yakaenda vizuri.
Yaani mpo ninyi tuna tofauti gani unachotaka kuongea?
Tuna tofauti gani? Mimi nimeweka ahadi ya ndoa takatifu. Kwa hiyo naishi ndoa takatifu, ndio wito wangu. Kwa hivyo pengine wanahisi wengine katika zile ahadi labda tukiongeza na hii maisha yanaweza kuwa mazuri.
Nahisi unataka kuongelea ahadi niliyoweka alafu na kuishi useja, ambavyo watu wanasema labda tungeoa mapadri.
Namna ambavyo sasa ahadi hizi tunaziishi kwa pamoja. Naam.
Ni kweli haya maisha ni maisha ya ndani sana na ni maisha ya kiroho, ni maisha ya kimungu, ambapo huyu anaishi anachaguliwa na Mungu kutoka kwa watu ili afanye kazi ya Mungu kwa ajili ya watu.
Ndio.
Kwa hiyo ni mwanadamu, na huyu mwanadamu ili aweze kufanya hizo kazi vizuri kutokana na Biblia na baadaye kutokana na mapokeo na mafundisho ya kanisa, kanisa liliona ni vema awe mwanadamu lakini apunguze namna nyingine ya kuishi, na ndio maana anaishi useja ili aweze kutumika vizuri kwa muda wake, kwa mawazo yake, kwa nafasi yake, kwa nguvu zake, na hata kwa moyo wote kutolea kwa Mungu kwa ajili ya watu wake. Sasa hicho ni kitu cha msingi na niko proud, ninajisifu kwamba najisikia sana furaha kuishi hayo maisha, na sio mimi tunasikia furaha jinsi kanisa linavyoishi.
Ndio. Unajisikia furaha. Ndio.
Na ndio maana umeliona kanisa Katoliki lina namna ambayo mafundisho yake yapo, wamechukua historia ile ya kurithisha watu kutoka hatua moja au nyingine, kwa sababu ya useja ni sababu mojawapo ya kutunza kazi za kanisa, kutunza mali, kutoa huduma kwa moyo wote kwa watu. Kwa hiyo hizo ni sifa ambazo zimeonekana wazi. Sasa mara chache inatokea udhaifu na watu wanaangalia sana huu udhaifu kuliko ubora mkubwa sana ambao umetokea kwa sababu ya maisha ya useja. Sasa nani anasema watu waoe? Mapadri wachache sana wanasema waoe, na kuoa au kutokuoa bado kanisa linampa mtu uhuru 100%. Niongee kuhusu mimi.
Ndio.
Sasa hivi mimi niko huru nikiamua kwamba baada ya maisha yangu haya ya miaka zaidi ya 18,
Ndio.
miaka 20 karibia ya upadri, ninaacha na kwenda kuishi maisha ya ndoa. Hakuna atakayenizuia. Hakuna atakayenizuia. Kwa hiyo kuna uhuru halali na wala hakuna mtu aliyelazimishwa na wala hakuna mtu anayelazimishwa.
Lazimisha.
Na hata ile elimu ya miaka 9 yote Miongoni mwa mafunzo ni kutaka kukuambia, je, utaweza? Je, unafahamu unachokwenda kukiishi? Je, unafahamu wajibu ulionao? Na baadaye ikitokea umeshindwa, kuna mawili, ama unaacha, lakini vile vile kanisa lina samehe, linampa mtu nafasi ya kuanza moja. Sasa nini? Watu wengi sana wa nje ndio wanaonyesha huruma kubwa kwetu
Kuliko ninyi mliokuwa ndani.
kuliko sisi ambao tuko ndani, na linaonyesha watu wa nje wanaonyesha ujumla. Kosa la mtu mmoja, samaki mmoja wanasema akioza wote wamefanya nini?
Wameoza.
Wameoza. Lakini sio kweli. Na mimi niko ndani ya mfumo wa kanisa, mapadri wengi wanajitahidi kuishi useja. Wachache inawezekana shetani ni anawinda sana, wanaanguka. Lakini ukweli ni kwamba wengi wanajitahidi na wengi wanatenda kazi zao. Kwa hiyo swala la mimi mwenyewe binafsi, swala la kuoa ningependekeza lisiwepo. Na sidhani kama hata kanisa litafikiria mapema sana
Kwa hiyo tungeweka kupiga kura, wewe ungeangukia kwamba lisiwepo.
lisiwepo, na sidhani kama mapadri wengi watapenda.
Ndio.
Upadri una maana, una identity ya upadri na ya kanisa kwa karne nyingi na namna hii. Kwa hiyo nafikiri ni kitu cha namna hiyo.
Ndio, umezungumzia hapa kuhusiana na kwamba mtu hajalazimishwa, yupo huru kwamba akiamua baada ya maisha ameishi na akaona kwamba bana mimi hapana, anaruhusiwa kutoka na anaruhusiwa pia kurudi na akafanya pia akaingia katika sakramenti ya ndoa takatifu.
Ndio.
Katoka kwenye upadri na ameruhusiwa, yuko huru, anaruhusiwa kuja huku.
Au mwingine anaweza akashauriwa. Unajua mtu anaweza asijifahamu uhuru wake, akashauriwa kama kweli kuna hitaji hilo.
Ndio. Bwana wewe huku tunaona hapana.
Tunaona wewe, kwa sababu maisha yetu yote ya upadri lazima uwe na mshauri wa kiroho na mshauri wa kimaisha anayekuwa company ili uweze kwenda vizuri.
Aha.
Kama sio mshauri, hata kiongozi wako anaweza kukushauri.
Kushauri.
Na hata kuondoka, kama una busara, lazima uombe ushauri, uage, utafute taratibu ambazo zipo za kikanisa ili uweze kupewa zile ruhusa na uweze kuwa huru kutoka kwenye maisha ya useja ili kuingia maisha ya kuwa mlei kwa ruhusa maalum.
Huru. Ya kuwa mlei. Na je, kwa upande wa walei, mtu ambaye amekwisha funga ndoa takatifu anaweza akarudi tena upande huko akiamua kwamba anahitaji sasa, anajisikia mimi huku nimekaa lakini naona fukuto langu la moyo bado halijanikaa katika huu wito.
Ndio.
Kila siku ni majanga, leo ndoa hivi, kesho ukiamka hivi, kesho kutwa hivi. Hapana, Mungu anaona ananiita kama Yona tu.
Hapana, huwezi ukaacha kwa sababu ya majanga au kwa sababu ya shida.
Ehe, inakuwaje labda hiyo? Ndio.
Ukishaamua ndoa na tuseme na ndoa na daraja takatifu zote ni sakramenti.
Kabisa.
Kwa hiyo ndio maana zote zina namna ya malezi ya kufanya maamuzi ya kina na ya dhati, kwamba mimi ninakuwa padri au mimi ninakuwa baba wa ndoa. Sasa ninaweza nikawa padri ikafikia hatua kwamba mimi mwenyewe kwa uhuru wangu nikaona siwezi au nimeamua tofauti nikabadilisha, lazima nifate taratibu zilizopo. Au mtu wa ndoa naye anataka kuingia kuwa padri, lazima afate taratibu zilizopo. Sasa niongelee kuhusu ndoa.
Ndio.
Kuhusu ndoa, inawezekana mtu amefunga ndoa, na ukifunga ndoa ni nadhiri zile na ahadi za kimilele, za milele.
Ni ahadi ndio za milele.
Sasa kuna hatua moja, lazima ukubali Mungu, mfano amekujalia watoto, mlee wale watoto kwa sheria za kanisa ambazo hazitumiki sana.
Ndio.
Ukishawalea wale watoto, wajibu wako wa malezi ukakamilika. Mfano watoto wote wamekuwa, umewasomesha, wana kazi zao, hawakutegemei wewe na mama.
Ndio.
Hata kuna maeneo mengine ya kanisa, mama anaweza kuamua kuwa mtawa na baba akaamua kuwa padri.
Padri.
Imeshatokea na ipo. Ama inatokea watoto wote wameshakuwa, baba yuko hai, mama alishafariki na hutegemewi. Baba anaweza akaamua akajiunga kwa maisha yake yote tena ili amtumikie Mwenyezi Mungu. Na huwa kuna hatua, unaweza ukawa katekista, unaweza ukawa shemasi, unaweza ukafikia upadri. Na hata watakatifu wengine wapo, wengine walifikia mpaka uaskofu. Kwa hiyo kwa namna hiyo inawezekana.
Ndio.
Sasa tatizo sio kwamba unakimbia tatizo fulani, hapana. Ni wito.
wa dhati.
Isiwe kama unakimbia tatizo.
Sio unakimbia na utafanyiwa malezi, utaomba, itaonekana kwa dhati huyu anaweza na anania. Basi kwa hiyo kwenye ndoa nayo inaweza kwa hatua ukaingia kumtumikia Mungu kama padre. Lakini hata hivyo kwetu Afrika au Tanzania haijatumika sana, kuna mashemasi wa kudumu ambao wao wana ndoa, na katika ndoa yako ile unaomba, unaingia, unaomba, kuna hatua unakuwa shemasi.
Ndio.
Mtu una ndoa unakuwa na shemasi. Kwa hiyo unafanya hatua zote za kama padre, lakini kama shemasi wa kawaida.
Ndio.
Ama sasa ushemasi uko wa namna mbili huu. Uko shemasi wa muda, ndio huwa sisi tunaupata mapadri, kwamba unakuwa shemasi kwa miezi 6, lazima upadrishwe. Sasa anakuwa shemasi wa kudumu, ana ndoa yake, alafu ni shemasi na anabaki pale pale, na atafanya huduma zingine zote kama alivyo shemasi kabla ya kufikia daraja la upadre.
Wa kudumu. Nilisoma hii kidogo ya kwamba mashemasi wa kudumu na mashemasi wa muda, lakini kidogo kwangu ikawa inanichanganya na nikawa nasikia kanisa la mashariki, kanisa la magharibi. Kidogo nasikia kuna utofauti wa sheria ambazo zinahusika ndani yake hapo. Hebu tudadavurie kidogo hapo alafu tutoke.
Kanisa la Mashariki mara nyingi ni Orthodox Church ambalo tuna ushirikiano mkubwa, na kwa sababu ya huo umashariki, nisiende mbali, kwa sababu ya huo umashariki, basi lina namna yake ambayo hata wao mapadri wao ni mashemasi mpaka mapadri makasisi wao wanakuwa na ndoa. Na yule ambaye hana ndoa kwao, ambaye tangu shemasi anaamua mimi sitafunga ndoa, anaweza akawa padri, na hao ndio anakuwa askofu.
Sitofunga ndoa.
Umeona hiyo?
Kwa hiyo kwa wao maaskofu ndio ambao hawahusiki kabisa katika ndoa tangu mwanzo waliamua mwa wale ambao.
Hawahusiki, waliamua tangu mwanzo. Kwa hiyo watachaguliwa miongoni mwa wale ambao
Na katika mazingira ya kidunia makanisa hayo pengine yanapatikana hasa upande upi?
yanapatikana wanapoita sema la mashariki, inaitwa Oriento, ni sehemu za Uturuki, ukienda Jordan, Syria, hizo nchi ambazo mpaka Israeli, hizo nchi zote ambazo ziko ukanda wa Kiislamu. Hizo nchi ndizo zinaitwa za nchi za kanisa la mashariki, na mara nyingi tunaita wa Orthodox.
Kanisa la mashariki. Aha.
Namna yao ya uinjilishaji sio kubwa kama ya kanisa la magharibi la Kiroma.
Ndio.
Wamebaki sana, lakini kuna baadhi ya makanisa yanawafata watu ambao tayari ni watu wa Orthodox. Kwa hiyo ndio utofauti uliopo, na ndio sisi
Na magharibi ndio sisi sasa ambao tunaishi hii miiko yetu kama ilivyo, lakini wote wako katika uongozi mmoja wa Baba Mtakatifu.
ni miko yetu, uongozi mmoja wa Baba Mtakatifu, na wanamtambua Baba Mtakatifu kama kiongozi.
Aha. Nashukuru Baba, kidogo leo tumepata kitu kidogo kipya, lakini hebu tuangalie mpaka umekuwa padri, tunafahamu zipo changamoto mbalimbali, lakini kabla tujaona hizo changamoto, ujaribu kupita na sisi kwanza sehemu ambazo ulifanya utume.
Baada ya kupadilishwa nimefanya utume wangu Dar es Salaam.
Ndio.
Dar es Salaam tuna nyumba yetu ya shirika ambayo inaitwa Prokura pale Tegeta, na kazi yake ni kusaidia vitu vyote viende, ni administrative house ya kiutawala na kiuongozi.
Tegeta.
Na baada ya hapo nilienda kufanya kazi katika hospitali ya Itigi kama kiongozi wa hospitali.
Ndio.
Na baada ya hapo nilirudi tena Tegeta tangu mwaka 2006.
Kwa nenda Dar es Salaam ukarudi Manyoni huku Singida, nani Itigi ambao ni Singida, then ukarudi tena Dar es Salaam.
Ndio. Dar es Salaam. Na Dar es Salaam vile vile nilifanya kazi katika ofisi za shirika kwa miaka 8
Ukiwa kama nani pale?
nikiwa kama mhasibu wa shirika.
Yuda, nafasi yake hiyo.
Nafasi ngumu sana.
Nafasi ya Yuda mwenyewe kabisa.
Na ilichosha sana. Na baada ya miaka hiyo mwaka 2014 baada ya kumaliza muda wangu nilikwenda kufanya kazi katika parokia ya Tegeta. Bahari Beach kwa miaka 2.
Bahari Beach. Ndio.
Na baada ya Bahari Beach mwaka 2017 mwanzoni nilikuja Manyoni.
Kwa hiyo nipo Manyoni hadi leo.
Tangu 2017.
17 mwanzoni. Sijafanya kazi vituo vingi sana. Kwa hiyo
Lakini ni kazi kubwa, haijalishi ni sehemu ngapi umefanya.
ndio.
Yesu Kristo mwenyewe hakufanya kazi kwa miaka mingi sana.
Miaka yote. Lakini yeye ana uwezo mkubwa wa kimungu. Ndio.
Lakini ile miaka yake ilikuwa ni mingi sana kwa kazi aliyoifanya.
Ndio.
Kwa hivyo mpaka sasa ni paroko wa parokia hii ya Manyoni.
Parokia ya Manyoni. Yeah. Na ukitaka kujua parokia ya Manyoni kwa ufupi, tuko mapadri watatu.
Ndio.
Baadaye kuna brother mmoja, kuna masista vile vile wanaofanya kazi, tuna shule, tuna chuo cha ufundi, tuna shule ya msingi na sekondari, tuna kituo cha afya na baadaye, lakini kazi kubwa ni ya utume na uchungaji katika parokia ya Manyoni ambayo ni kubwa.
Ndio.
Ina vigango 27 na baadaye vimegawanywa sasa na kuwa parokia teule 5. Huko naona tuachie hapo.
Tano. Sasa unasikia sikia kuna matarumbeta nilisikia sikia nalialia pia nayo ni sehemu ya parokia.
Ndio matarumbeta kama uliyoyasikia yanalia ni kwaya mmojawapo ya kwaya za parokia wameamua kuinjilisha kwa njia ya matarumbeta, na ni mziki ule unaogusa. Kwa hiyo wana tarumbeta ya mziki.
Ni sehemu ya mziki. Father, tumeangalia namna ambavyo imekuwa katika wito wako, lakini sehemu ulizofanya utume na mpaka leo hii. Je, changamoto ni sehemu ya mafanikio siku zote. Pengine unaweza ukatushirikisha walau zile ambazo unaweza kuzisema kwamba kulikuwa na haya na haya. Tunafahamu hata hapa Manyoni sio kwamba watu walikupokea wakiwa na furaha. Wengine pengine walisema huyu nani tena tumeletewa saizi. Kwa
Labda hilo tu la ugeni, kutokufahamiana, na ni hofu ya kila mmoja, huyu nani mwingine anakuja, hata mimi, wewe nani ananihoji. Na ukikosa hiyo hofu au basi wewe sio binadamu. Lazima mabadiliko yoyote ujiandae, sio kwa uoga wala kwa kukataa, lakini yote.
Yawepo.
Kwa hiyo maeneo mengi hata mimi nilipoombwa nenda ufanye kazi sehemu fulani nilihofu, lakini sio hofu ya uoga, ni hofu ile ya kutaka nitafanyaje, nitafanikiwaje, kwa nini mimi? Ni hiyo. Na wale nao wanaonipokea. Lakini actually nimepokelewa vizuri, tumefanya kazi vizuri, sina changamoto zozote naweza kusema hii ni changamoto, labda nimepata shida fulani au nimeugua au nimeshindwa. Changamoto mara zote kwangu zimekuwa fursa. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, ninawashukuru wale niliofanya nao kazi, nawashukuru wamisionari wenzangu nilioishi nao. Kwa kweli changamoto labda kubwa ambayo naweza sio kuisema moja, lakini ni ya jumla kwenye maisha yangu, ni kazi.
Ndio.
Yaani ukifanya kazi lazima kazi maana yake ni kutatua matatizo.
Ndio.
Kazi ni kukutana na changamoto. Kazi ni kujituma. Kwa hiyo hicho ndicho nimekutana nacho. Unaweza ukaona umeshindwa, ufanyeje, utatueje. Lakini mara nyingi hata changamoto kutana nazo ukiwashirikisha ndugu, shirikisha wenzako, ukaweka wazi, zimekuwa zikitatuliwa. Zimekuwa zikitatuliwa. Nimepata changamoto za kimaisha ya kawaida,
Ndio.
kazi, kufiwa mfano, magonjwa, Mungu amelinda sana lakini nimekuwa nikiugua.
Magonjwa Mungu alikulinda sana. Ndio.
Kwa hiyo ndio hayo naweza nikasema. Kwa kweli sijakutana na changamoto ya kunikatisha tamaa au ya kusema nimeshindwa. Kwa hilo Mungu ni mkuu sana. Aendelee kunitumia na kuwatumia wenzangu.
Kutunza. Nakushukuru sana. Na pengine tungependa kufahamu Father Thomas Wambura ni mtu ambaye anaonekana akiwa na karama mbalimbali, vipaji, sehemu ambayo unamweka unaona kabisa namna ambavyo anarukaruka, ambavyo anaimba imba, anafanya. Labda pengine hivi unafahamu wewe karama na vipaji ambavyo unahisi Mungu amekubariki na wengine tukivifurahia tunapokuona.
Mara nyingi sana hata mimi huwa nikitoa mafundisho kwa vijana, hata kwangu na watu wengine, ni ngumu sana mtu kujitajia karama zake. Kwamba mimi nina karama 1, 2, 3.
Ndio.
Ni ngumu sana. Na kwa namna ya yetu ya maisha mtu anaweza kwambia ana maringo, ana majivuno, anajisifu, anataka kuonekana.
Ndio.
Kwa hiyo na mimi niingie kwenye hiyo trend.
Kwa kweli niingie kwenye hiyo trend au kwenye huo mfumo. Kwa kweli karama zangu sizijui, lakini namshukuru Mungu ninaishi na watu, ninafanya kazi, ninatumika kama padri, wakati mwingine kama kiongozi. Kwa hiyo generally ni hivyo. Lakini huwa kuna karama zile zingine ambazo zinaweza zikaonekana labda katika mziki, michezo, nini. Siku za nyuma nilikuwa naweza kucheza mpira lakini sio katika level kubwa. Sasa hivi unanisaidia katika mazoezi ya kuweka mwili wangu vizuri. Karama zingine ambazo naweza nikasema kabisa sina, mfano kuimba. Kuimba kwa hiyo karama sina, ila ninapenda, ndio inatokea, ila nina kuimba, yani kuimba decent, labda naweza nikatunga nikaimba, sauti yangu sina, ila ninapenda sana kuwasikiliza wanaoimba, kuwafanya watu waimbe vizuri, kwa kweli hiyo nina
Mbona tumekushuhudia ukiwa unaimba kwenye baadhi ya matukio. Hebu nifanye mimi niimbe vizuri.
kwanza ni kukushukuru na kukusifu. Kwa hiyo nakusifu, naimba vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo. Baadaye kama mfano mimi ni padri, kuna kwaya katika parokia yangu, wape nafasi, wape moyo, wape labda vifaa.
Ndio.
Hicho ndicho kinafanya watumie muda wao vizuri. Kwa hiyo hiyo inasaidia mimi naye nakuwa ni mwimbaji, ingawaje siimbi, kwa sababu nimewapa fursa ya kuimba vizuri.
Muomba fursa. Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu, na namshukuru Mungu kwa karama ambazo ninazo labda hata sizifahamu.
Nashukuru Baba kwa kutushirikisha hayo ambayo yamekuwa ni mazuri katika wito ambao Mungu amekuita. Wakati tunaelekea ukingoni, tunajua hakuna marefu yasiokuwa na ncha. Hata mbio za sakafuni wanasema uishia ukingoni.
Shehe ukingoni.
Sasa tunapoelekea kumaliza kuhusiana na wito ambao Mungu amekuitia, kwangu inaweza kuwa ni tofauti kidogo siku ya leo. Hata watazamaji wanaweza kuniuliza, hey, leo ulikuwa umekaa na mlei au ni padri wa wapi yule unamuoje? Hebu tusaidie kidogo. Hivi ndivyo ambavyo Padri Wambura anaonekanaga kila siku akiwa na watu, au imekuwaje leo? Maana tunaona huko tu kama vile nilivyo mimi mlei, tofauti yetu inawezekana ni pete kidoleni.
Unaongelea kuhusu mavazi na
Yani mavazi ambayo pengine watu washanizoea kwamba Dani akikaa na akiwa anafanya mahojiano kujua wito wa padri, huwa tunajua padri anavyoonekana. Sasa huyu leo
Kitu cha kwanza, mimi najua watu wengi mkienda kuongea nao kwa namna hii huwa mnawaandaa.
Ndio.
Ni kweli kwamba ningeweza kwenda kuvaa nguo ambazo ni watu wengi wamezoea kumuona padri amezivaa, tena official, na lakini mimi ni padri.
Wengine wanaweza kaniambia bwana Dani ametutia padri wa mchongo.
Mimi ni padri.
Vijana siku hizi wana lugha hizo bwana.
Mimi ni padri na upadri wangu uko ndani, na haya ni mavazi ambayo kwa kweli nimeyazoea. Nina yale mavazi official, Roman collar na nguo za shirika langu zina msalaba mzuri, lakini mara zote nikivaa huwa siachi kuweka huu msalaba ambao ni alama yetu wazi ya shirika, ambayo ni kikombe kidogo cha inaitwa kalis, kikombe na msalaba ndani yake. Kwa hiyo kipo. Baadaye haya mengine ni mavazi ya kila siku ambayo kweli yanaweza yasikutambulishe kama padri, lakini padri utatambulika zaidi kwa maisha na matendo yako. Sasa watu wengi kama vile wewe wameniambia, mbona unavaa hizi nguo kama zinaonyesha itikadi fulani?
Mwingine anaweza kusema mbona kama ni mtu fulani wa itikadi fulani hivi za
Fulani. Lakini kwa kweli hizi nguo ninazipenda tangu nikiwa mdogo. Tulipokuwa shule yetu ya msingi tulikuwa tunavaa rangi hii, baadaye sekondari vile vile tukavaa, na baadaye nikapenda, na nimekuwa nikivaa hivi kwa sababu si ngumu kuzivaa, ni rahisi. Basi na watu wengine wamenipa utambulisho wa namna hii. Na niwaambie watu ni nguo nzuri sana. Na sio nguo nzuri, ni rangi nzuri ya kupendeza kuliko rangi zote. Na ukitaka kwa kweli uwe na rangi nzuri, tumia hii rangi, inatosha. Kwa hiyo ni nguo nzuri. Lakini vile vile kuna sababu mojawapo labda iliyonifanya nisijitetee sana.
Nakushukuru sana baba. Ndio. Ndio.
Sababu mojawapo ni kwamba hizi nguo unaweza ukazivaa katika mazingira yoyote. Kwa hiyo tuzitumie.
Nashukuru sana baba kwa hilo. Pengine kabla hatujafunga kwa sala, una lolote la kuwashauri vijana ambao wanatamani kukimbizana na Mungu ambao wanawaita katika wito, Vijana wapo wanaenda kila siku wanagonga hodi kama Samueli kwa Eli, bwana nimesikia umeniita.
Asante.
Hapana, nenda kalale tena, ukiamka pengine utasikia vizuri.
Kwa kweli nipende kuwakaribisha vijana wote wa kike na wa kiume, na sio vijana tu, watu wote, kumcha Mungu. Na ukimcha Mungu, Mwenyezi Mungu mwenyewe atakuchagulia maisha, na anapokuchagulia maisha, sisi kazi yetu ni kusikia huo wito na kuyaishi.
Ndio.
Kwa hiyo wito wa kila mmoja wetu, ama uwe wa utawa, ama uwe wa upadri, ama uwe wa ndoa, ni jinsi ya kuamua na Mungu akusaidie kuishi vizuri. Kwa sababu bila ndoa hakuna upadri, na ndio wito wa msingi kabisa.
Kabisa. Ndio.
Na kwa hiyo kwa ndoa mimi nathamini sana vile vile na wito wa upadri. Lakini niombe vile vile hizi ndoa zinanemeshwa, zinapata baraka, zinapata neema kwa wale ambao wamechagua haya maisha vile vile ya upadri. Kwa hiyo niwatake vijana wengi wasikilize dhamiri zao za ndani, maisha yao, na waone nafasi ya kulitumikia kanisa, na kwa namna hiyo watakuwa na uchaguzi wa miito. Sasa nini kinatokea kama ulivyoniuliza pale? Ukiamua kuishi upadri, ishi upadri kwa dhati. Ukiamua kuishi ndoa, ishi ndoa kwa dhati. Na ndio maana hata watu wengi wanasema, mapadri waoe labda watakuwa katika unafuu. Lakini vile vile hata ukienda kwenye ndoa kule nako kuna wengine hawana unafuu. Kuna vurugu nyingi sana.
Ndio.
Lakini ukweli ni kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu maisha nitakayoyachagua niweze kuyaishi katika uaminifu wake. Hilo ndilo nashauri, na Mungu ajalie miito yote ifanikiwe.
Asante sana baba, mimi nakushukuru sana na sidhani kama nina mengi ya kuzungumza nawe. Nafikiri hapa itakuwa nimefika ukingoni mwa kipindi hiki.
Asante.
Lakini kabla sijafunga, hebu leo tuangalie kidogo. Mapadri wanatuadhimishia misa pale. Hebu tuangalie kidogo, yawezekana nikawa nachemsha bongo kidogo leo ya kumaliza.
Karibu.
Ambayo pengine kwa haraka haraka tunajibu tu maswali haya mawili matatu afu then tunafunga. Hostia na Ekaristi, kipi ambacho tunapokea?
Huwa tunapokea Ekaristi takatifu ambayo iko katika maumbo ya ule mkate, na ule mkate ndio unaitwa hostia.
Kwa nini? Sawa, katika ubatizo na kipaimara wapi tunapata mapaji ya Roho Mtakatifu?
Kote mapaji ya Roho Mtakatifu yanapatikana, ila kwa uwazi zaidi katika kipaimara.
Ndio. Na si ubatizo.
Kote unapokea mapaji. Ubatizo nao unapokea mapaji ya Roho Mtakatifu, kwa sababu pale ndipo sakramenti ya mwanzo kabisa na mlango wa kuingia katika Ukristo wetu, na pale ndipo tunaondolewa dhambi ya asili.
Na katika Acha nisiendelee sana mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, ndivyo ambavyo leo tumeamua kufunga na kumaliza kipindi hiki. Sina mengi sana, mimi ni Daniel Anton Lingwentu, Jugo Media, wito wangu ndicho kipindi ambacho siku ya leo nahitimisha na nikikwambia tukutane tena wakati mwingine katika kipindi hiki cha wito wangu. Kabla hatujawaaga na kuambia tena Mungu aendelee kuwabariki, basi Baba atubariki nasi tuweze kufunga kamili kabisa kipindi chetu. Karibu Baba.
Ninakushukuru sana, na tunamuomba Mwenyezi Mungu apende kutulinda, Mwenyezi Mungu apende kutubariki, Mwenyezi Mungu atujalie wote tunaotazama na kusikiliza hiki kipindi maisha yaliyo na heri na baraka, kwa ishara ya msalaba, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asante sana ndugu yangu.
Asante sana.